Gani?
Mimi niko vizuri, Mwenyezi Mungu anazidi kunifanya niendelee kudunda dunda. Na sasa hivi kama unavyoona nimekuja na mapigo mapya. Watu wanaweza kajiuliza huyu jamaa mbona kama yupo kwao Makambako. Baba, sasa hivi kuna upepo mmoja unaitwa Hidaya kaka. Ndio maana niona leo nimeamua kuchukua kabisa shuka. Yaani hapa najiona kama niko Makambako kule. Kibaridi kinagonga hatari. Unaweza ukalala humo ndani ukajua labda sasa hivi saa 2 asubuhi kuja kuangalia muda. Ala, unakuta saa 6. Na kama ni usiku, ai unaweza ukasema saa 7 usiku, kumbe saa 2 tu. Mi mapema kabisa, lakini kipupo kinachopiga sasa hivi. Sasa mimi najiuliza kama Dar es Salaam kinapiga kipupo namna hii, kule kwetu Iringa sijui itakuwaje sasa hivi. Na ndio maana sio wengine tulikuwa wajanja, ndio maana tukaamua kukimbia ile mikoa. Yaani ukiona mpaka Dar es Salaam mtu unaamua kuchukua shuka la Masai unajikunyata namna hii, huko mkoani kaka, kama tupo kwenye freezer vile. Lakini bwana, tushukuru Mwenyezi Mungu naendelea kudunda dunda, si haba. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kabisa.
Bana, Young Africans wana jukumu leo dhidi ya Mashujaa, lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kujili huko kwenye mitandao ya kijamii. Sijui mwenzetu umefanikiwa kupita pita na kuyashuhudia, hususan yale yanayotoka team A kwenda team B, team B kwenda team A.
Nikiwa kama rais wa hehe wote Tanzania bwana, mambo ni mengi sana. Na hasa katika Tanzania hii wanasema kwamba mkubwa peke yake ni Yanga Africans, ila hao wengine hawa kama nafananishaga na maembe yanayoning'inia juu ya mti. Ila sasa huyu aliyokuwepo kwenye timu ndogo akishaona hii timu ndogo haina uhakika kubeba ubingwa misimu karibu 10 hivi mfululizo, alafu hii timu kubwa ina uhakika kubeba misimu 10 mfululizo, alafu akiona kule mshahara wenyewe cha kubanga cha kubanga, yani wale wenye kiti si viongozi, anaona ni wale chupili chupili cha kubanga cha kubanga. Mchezaji uaga hakamatiki tena. Uaga sasa anasema mbwai kama nawe mbwai, akwambia hebu niacheni kwanza. Yani tunaangalia kwanza kwenye dirisha dogo au kwenye dirisha kubwa, au wanasema anaangalia katika ule mkataba. Unajua mkataba unapokwenda kuisha, mchezaji uaga anajipima upepo kwamba hii timu niendelee kuwepo ama nisepe. Kwanza moja, anajiona yupo kwenye timu ndogo, timu ambayo hata ikichukua ubingwa Yanga mwenyewe kaamua kwamba msimu huu ubingwa ngoja tuwaache hata majirani wao shikeshike. Lakini mchezaji akishaona timu hii cha kubanga cha kubanga, viongozi cha kubanga cha kubanga, timu haina uhakika kubeba ubingwa, mshahara wenyewe ni mchezaji bwana kabatiki.
Wanazungumza kuwa kila msimu mnayataja majina makubwa makubwa kutoka Msimbazi, lakini dirisha linapofungwa wale mnaowataja wanaendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports. Safari hii inasikika kuna Chama pamoja na Kibu Dennis Prosper. Nani unapendekeza aje ndani ya kikosi cha Young Africans?
Kwanza Chama naweza nikasema ni moja kati ya kila msimu huwaga tunamhitaji kweli kweli, alafu mwisho wa siku msimu ukianza Chama tumuoni. Na safari hii tumezamilia kweli kwenda kuwabomoa watoto wa Mudi, na sio sisi kuwabomoa tu. Naweza nikasema wachezaji wenyewe wamechoka. Kwa hiyo watoto wa Mudi wasimtafute mchawi, kwamba wachezaji wenyewe wameichoka ile klabu. Moja kati ya mtu ambaye akija huku Yanga nitafurahi kweli kweli ni Kibu Denis. Hapo kaka, hapo viongozi sitaki hata wachukue darubini waanze kupima pima, yani wanyakue moja kwa moja tupie huku. Alafu naweza nikasema Kibu Denis hata wakati anakuja from to Tanzania au kuja kuchezea hivi vilabu vya Tanzania, maana kwa taarifa ninazozipata tangia mwanzo nasikia Kibu Denis alikuwa nchi jirani, yani sio Mtanzania, yani ni mtu ambaye kama wanasema zile tamaa za nani zile kwamba kaweka mguu kaweka mkoani Tanzania yumo huko hayumo, kwa alikuwa ni mtu ambaye yupo katikati hapa. Sasa wale mabwana kwanza tulianzaga sisi, tulitakaga tumsajili sisi watoto wa Mudi akiwa yumo marehemu I am rest in peace Hans Poppe, alifanya ule ukurungwa wake akamchukua yule mtu na kumhamisha hoteli ambayo alihifadhiwa na kumpeleka kwenye hoteli anayojua yeye. Mwisho wa siku kuja kwetu sisi Kibu Denis wakamfelishe, wakampeleka upande wa pili. Sasa Kibu Denis mwenyewe kadi siku zinavyozidi kwenda, yeye mwenyewe anapima upepo, anaona timu ambayo amekwenda ni timu ndogo, mshahara wenyewe cha kubanga cha kubanga, akiangalia timu haina uhakika kubeba makombe. Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe anajipima upepo, na ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi kakataa kata kata kasanuka, anakuambia sitaki kuongeza mkataba.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports wao wanazungumza kudai kwamba wanamuona ni mchezaji wa kawaida. Yanga mnaona kipi cha tofauti cha kumchukua mchezaji huyo?
Ala. Bado hajasema, waambie bado hajasema. Unajua siku zote mchezaji akishakukataa, tena sio mchezaji, hata mke nyumbani kwako. Mara ya kwanza wakati akiwa na wewe wanasema titi for tati, wanasema wapenda nao, unamwona ni mke bora. Yaani kabla mtu hajakusifia, ila wale majirani ambao wanamsifia Wewe unaona kabisa hapa nina mke, lakini siku kwa siku ile mwanamke akija kukukataa moja kwa moja lazima utaanza kumponda, sisi tunaelewana. Kwa watoto wa Mudi naweza nikasema mpaka sasa hivi naweza nikasema wamefulia, wanashindwa kwanza kwenda moja kwa moja kwa viongozi wao. Ile timu anayoifelisha ni viongozi wao na sio mchezaji. Mchezaji kama mchezaji hivi unavyosema Kibu Denis hana lolote. Kwani nimewasikiliza wanasema hana maajabu, hana chochote. Hao ni mambo ambayo naweza nikasema wamesha feli. Naweza nikasema nikiwa kama shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga, Kibu Denis yuko vizuri. Tena yuko vizuri kweli kweli. Tunakuja kwenye mechi za kimataifa hapa. Tunaona moja kati ya mtu aliyokuwa na focus kwenye timu ya watoto wa Mudi ni Kibu Denis. Mpaka mimi siku moja nikasema, yani wangekuwepo wachezaji kama watano ama sita kama Kibu Denis, watoto wa Mudi wangekuwa mbali. Ni moja kati ya mtu aliyekuwa anajituma kweli kweli. Tuache mbambamba, watoto wa Mudi wasitake kujivunga vunga. Tena wasitake kumuonea mtoto watu akasema si mchezaji si lolote. Wavute picha kwenye mechi hizi za mwisho mwisho za achana na kwenye ligi, kwenye mechi hizi za kimataifa hizi. Moja aliyekuwa anajituma uwanjani ni Kibu Denis. Hakuna mtu mwingine. Na ukija hata kwenye ligi kuu, mtu ambaye hata ukiangalia sasa hivi anajituma ni Kibu Denis. Kwenye zile goli ambazo walimgea nani? Walisema tulivyokutana watani wa jadi. Wakamgea, wanasema mgeni mwalikwa kama Kibu Denis. Aloweza kutufunga siku ile ni nani?
Hii mkandaji
Kibu Denis. Ina maana mpaka mtu anakwenda kumgea wanasema mgeni mwalikwa, ina maana unamuona ni mmoja kati ya mchezaji anaye wenyewe tunaita wanasema fighter. Kwa hiyo ina maana kama mtu fighter, kama sio fighter, kwani umgee mgeni mwalikwa? Kwani umgee mgeni mwalikwa? Alafu sasa baada ya kuumia siku ile, tunakwenda kwenye mfano mdogo. Baada ya kuumia siku ile, timu yote iliruzi. Wewe bwana, uongo kaka?
Ile mla wakanda tano
Tuwakanda tano ile. Kabla Kibu Denis hajatoka walikuwa wanatusumbua, tumewapiga chuma cha kwanza, msawazishaji wa goli, tunakwenda ile moja moja ile. Wanasema pacha zimeoana. Eh bana, ni Kibu Denis. Baada ya kukandwa tena ile alikandwa na nani, na Djigui Diarra. Uongo kaka? Alikandwa na Djigui Diarra, alinyoshwa kweli kweli mpaka akaomba sabu. Sasa baada ya kutolewa sabu, ndo hapo watoto wa Mudi wakaonekana wale nyumba ambayo haina milango, haina madirisha, tukao tunajipigia tu. Chuma cha pili, chuma cha tatu, chuma cha nne, mpaka kinafika watu wakakunja ngumi pale 5 kala kamsa pale. Kisa katoka Kibu Denis. Sasa utasema kwamba mtu alikuwa jitumi huyo. Na sio Kibu Denis tu. Tumeona hata nani Kapombe mwenyewe kwenye mechi kadhaa hatujamwona, hayumo. Chama Kagoma hayumo. Tumemwona hata nani yule alotokaga Yanga, nani yule Saido naye hayumo. Kanuti mwenyewe, wazee wenyewe hawamtaki tena, sio hawamtaki. Wachezaji wenyewe wameshaona ile timu haina maajabu, haina mwelekeo, ni timu ndogo, na ndio maana kila mchezaji anasema anataka kuja Yanga. Sasa mimi nawashauri viongozi waangalie mtu anayeweza kufight, ila kwenye kufight hapa yani watanihuzunisha sana kama watamkosa Kibu Denis. Nimesikia kuna timu zingine zinamtaka huko mbele mbele huko. Sasa nimwambie Kibu Denis, timu yenye mafanikio makubwa kubeba makombe na kukupa mshahara ni Yanga na sio mtu mwingine. Na ndio maana wale wajanja, na ndio maana hata upande wa pili kwa toto lake ile shoga yake yule Azam, kuna mtu na yeye hivyo hivyo kama unavyoona nani Kagoma kuongeza mkataba Kibu Denis. Huko kwa watoto wa nani wafunga badilisha Azam, kuna mtu kalisanua tangia muda kule mpaka sasa hivi hajulikanagi yuko wapi. Kwa hiyo hata yule
na Mashaka Kapingo wao wanazungumza ujio wa Pep Guardiola mnene ndani ya kikosi cha Simba Sports kimeongeza ari na morali kwa vijana ambao walikuwa hawapati nafasi, na wamefikia hatua sasa wanapeleka lawama kwa yule aliyekuwa kocha mkuu ndani ya Simba Sports kwa maana ya Abdelhak Benchika, kuwa alikuwa tumii vijana, alikuwa anawaacha nje na walikuwa wapati kile ambacho walikuwa wanakihitaji.
Benchika.
Unazungumzia vipi mtazamo ambao upo kwa hivi sasa baina ya Abdelhak Benchika na Juma Ramadhani Mgunda?
Yes. Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi naweza nikasema moja kati ya mashabiki mpaka sasa hivi wamepotea njia na wamefeli vile vile. Wakati anakuja Mchicha walisema mateso basi ni mwendo wa kunyanyua kwapa. Alafu sasa huyu Mgunda wakampeleka kao kocha msaidizi pamoja na Matola. Alafu baada ya kuondoka Matola tuliona Mgunda ndio baada ya kuondoka nani? Baada ya kuondoka Mgunda wakampeleka kwenye timu ya wanawake wakamsogeza hapa Matola, na akasema kwamba msimu huu wanakwenda kubeba kwanza ligi kuu, wanakwenda kubeba FA, wanakwenda kuingia nusu finali ya klabu bingwa. Kwa hiyo sasa baada ya kuona vyote vile wamefeli kwenye klabu bingwa, wakaishia mwaka robo ile ile. Ukija kwenye kombe la CRDB Federation Cup wamekuwa kina mwaka robo, wakiangalia ligi kuu wamekosa. Kikombe alichokwenda kuambulia watoto wa Mudi ni kile cha Zanzibar, ambao michuano imeanza ndani ya siku moja, ndani ya siku tatu michuano imeisha, ndo wameambulia kikombe kile ambao kipo hapa hapa kama mbio za mwenge. Sasa baada ya kufeli kocha yule akamgudulia mbali. Sasa Huyu Mgunda ambaye wanasema ni bora, naweza nikasema wamekuja kubadilika tena watoto wa Mudi baada ya kucheza na Mtibwa kwenye mechi. Naweza nikasema Mgunda ameanza tangia amechukua timu ya kwanza baada ya kuchukua kile kikosi, mechi ya kwanza amecheza na Namungo, uongo kweli? Na hiyo mechi ya Namungo pia dakika 90 zimeisha, baba kitu buyu buyu amegawana pointi moja moja kule. Wakasema kweli kweli, akasema kocha Mgunda aichukua timu kwa nyakati ngumu. Unaona mechi ya kwanza tu sare, huko mbeleni itakuwaje? Sasa walivyokuja kukutana na Mtibwa juzi Chamanzi, ndio wanapata vile vigoli viwili vile, lakini waelewe kwanza timu waliocheza nayo mpaka sasa hivi iko nafasi ya ngapi na timu ambao wametoka nao sare na Namungo iko nafasi ya ngapi? Sasa kama wanakuja kufufua matumaini kwenye mechi ambayo wamecheza na timu ambayo imejifia, wanakwambia kapiga bomu mochwari Mtibwa, ambayo inapepea chini kule kama embe, alafu unakuja kusema eti Mgunda ni bora kuliko Mchicha. Hao ni mambo ya ukosefu. Kwa hiyo mimi nashauri kitu kimoja. Kwanza nawauliza kabla sijashauri, nikiwa kama rais wa yote Tanzania, nawauliza watoto wa Mudi, je, wamkabidhi timu Mgunda? Kwa hawana haja sasa viongozi wa kutafuta kocha mwingine, kwa wapewe kocha timu moja kwa moja Mgunda ama la. Ila na msimu ujao huyu huyu Mgunda tunataka tumuone. Sio wanasema yuko bora, tunataka tumuone msimu ujao akiendelea kuibeba ile timu, tuone je atakwenda kukamata nafasi ya pili, maana mpaka sasa hivi tuseme kwenye ligi kuu kukamata nafasi ya pili kwenyewe ni nadra kweli kweli. Yaani ukisikia kwamba Maji bin Dhof ni watoto wa Mudi, kwa sababu nafasi ya pili mtoto wa Mudi ana nafasi kama atakwenda kumfunga Azamu, alafu Azamu huyo huyo anaitaka nafasi ya pili. Sasa watoto wa Mudi itakuwa waje wapige kelele wasema Mgunda yuko vizuri na anakabidhiwe timu. Inatakiwa kwenye mechi ya tarehe 9, yani siku ya Alhamisi, akimfunga Azamu ndo aseme kwamba timu yetu mkabidhi Mgunda, na si kucheza na Mtibwa ambayo imejifia kwenye ligi. Wanasema Mchicha ni mbovu kuliko Mgunda. Hao ni mambo ya kumkosea kocha wa watu. Naweza nikasema Mchicha ni moja kati ya professional. Sema timu waliokuja ni ndogo na wachezaji waliokwenda kukutana nao ni wadogo. Na kilichomfanya mpaka akimbie Mchicha kwamba wachezaji waliokuwa wanataka watoto wa Mudi hela ya kwenda kuwasajili hawana. Yule Mchicha kama ukitaka uamini, leo hii Yanga wa organize aje yule nani yule Mchicha aje huku Yanga. Bwana, Yanga itafika mbali kweli kweli. Tena aenda akakae na Pila Gamondi, Pila Argentina. Watakuja kumkataa yule. Nasema yule ni moja kati ya professional.
Kuna baadhi ya taarifa za chini chini tunaendelea kuzipata kwamba Zawadi Mauya mpaka sasa hakuna mazungumzo yoyote, Joyce Lomalisa Mutambala, kwa Faridi Musa pia hakuna mazungumzo yoyote ambayo yanaendelea hivi sasa. Maoni yako ni yapi kwa wachezaji hao kama msimu utakapotamatika basi klabu itaamua kuachana nao, mchango wao kwa timu ya Young Africans, lakini kuna ambaye unatamani kuona akiendelea kusalia ndani ya viunga hivyo vya Yanga, kwa maana ya kile alichokuwa akikionyesha uwanjani, namna alivyokuwa akivuja jasho ilikuwa inakupa furaha zaidi, wewe mzee wa utopolo.
Mimi nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, ni shabiki na ni mwanachama na kadi yangu inafanya kazi. Wakinambia Lomalisa hana maelewano mazuri na uongozi wa Yanga, mimi naweza nikakataa, kwa sababu ili mimi nipate official kamili kwamba Lomalisa hana mazungumzo au hana ukaribu na viongozi wa Yanga au kuelekea kuisha msimu au kuelekea kuisha kwa mikataba yao, wakisema hawana mazungumzo mazuri na uongozi wa Yanga, naweza nikakataa, kwa sababu mimi huwaga naifuatilia Yanga na mimi ni mwanachama, taarifa zozote lazima mimi nizipate. Unajua wakati ligi inaendelea kuisha hii, lazima utasikia habari nyingi kweli kweli. Unajua mtu anataka kwenda kutangaza ubingwa, sasa ili mtu aweze kukutoa mchezoni lazima ziibuke taarifa kama hizo. Unajua Tanzania yetu kulikuwa kuna mambo ambayo wakimwona mchezaji hawajaonekana mechi kadhaa, utasikia huyu hana mazoea, hana mazungumzo mazuri na uongozi. Kwa mfano mdogo unaweza ukaja kama kwa mfano huyu mchezaji Pacome. Zilikuwa zina katikati hapo zilikuwa zinatapakaa taarifa kwamba wanasema hana mkataba na Yanga, na mkataba wake kama upo wanasema wa kuungaunga. Wanasema wengine walienda mbali kabisa. Tena sasa yule msemaji wao anasema mpaka sasa hivi Pacome ameisusa kwenda kucheza uwanjani. Sasa mimi nazungumza hivi, mchezaji ana mkataba wa kandarasi miaka 2, utasemaje kwamba amegoma kuichezea klabu? Naweza nikasema Pacome aliumia kwenye mechi ya Azamu.
Ili mchezaji mpaka anakuja kuingia uwanjani, hayo anakuja kwanza nitakuwa daktari atoe taarifa kwamba mchezaji huyu yuko timamu kucheza mchezo mwelekeo. Naweza nikasema Pacome alianza kwanza hata mechi ile ya Mwanza ile aliiomba acheze, hata mechi ya klabu bingwa ya juzi juzi dhidi ya Mamelodi aliomba acheze, bali kocha mwenyewe anaangalia huyu mtu, je, yuko utimamu kuelekea mchezo husika ama la. Na ndio maana hata juzi tumeona kwenye mechi ya tuliocheza na nani? Tuliocheza FA na Tabora, tumemwona amekwenda kuingia kipindi cha pili. Unaona? Kwa hiyo sasa ile anamweka utimamu, na ndio maana hakutaka kumuingiza kipindi cha kwanza kwa sababu ni mtu ambaye ametoka kwenye majeruhi. Unajua mtu akitoka kwenye majeruhi alafu uje umpeleke kwenye michezo migumu kama ile ya klabu bingwa ni swala ambalo ni gumu kweli kweli. Na juzi alivyocheza Tabora tukamrudishia ame kwamba wewe unasema kwamba mchezaji huyu ameigomea klabu, mbona huyu hapo anacheza? Na leo hii Kigoma kule leo anacheza.
Licha ya kuwa wana mwendelezo wa matokeo ambayo si mazuri sana, ukiachilia mbali mechi ambayo walicheza dhidi ya Mtibwa pale uwanja wa Azam Complex ambao waliondoka na alama tatu. Ahmed Ali anachokiuliza kwenu ninyi wananchi ni kuwa licha ya kuwa mnazungumza Simba sasa hivi haiko katika mwendelezo mzuri kwenye michuano mbalimbali inayoshiriki, lakini ndio klabu pekee inayoongozwa kwa wachezaji wake kutajwa majina kuhitajika kwenye vilabu vingine. Lipi hasa ambalo linawafanya ninyi muone kuwa kuna wachezaji ambao cha Simba wanaweza kuhudumu katika vikosi vyenu na wakawapa kile ambacho mnadhani kinakosekana na wao wanacho, wanaweza kanufaisha vilabu vyenu?
Kwanza naweza nikasema huyu anayezungumza kwamba kuna klabu yoyote na mchezaji kutoka Simba, bwana sijui, kwa sababu mimi ni mmoja kati ambao nikishindaga hapa nyumbani mida ya usiku, ni moja huaga nashinda mitandaoni tena mpaka alfajiri. Sijasikia klabu yoyote kimhitaji mchezaji yoyote watoto Mudi, bali taarifa zilizokuwepo wachezaji wa watoto Mudi hawataki kuongeza mikataba kutokana na mazingira wanayopitia. Kutoka kwanza mchezaji mpaka anakuja kukata tamaa, anaangalia kwanza yule mfadhili ambao anamuita bosi wao amekuwa ni mtu mmoja ni cha kubanga cha kubanga aka janja janja, kwa sababu ukiwa kama kiongozi kila wakati unatoka mitandaoni unasema umeweka bilioni kadhaa, watu wakienda kuangalia kwenye akaunti ulioweka watu hawaioni, alafu huyo huyo anakuambia hii timu kila wakati inanifilisi. Kwa hiyo ni moja kati ya mwenyekiti ambao unamuona ni cha kubanga cha kubanga aka mfadhili. Sasa wanaposema kuna mchezaji kuna vilabu vinamtaka, mimi naweza nikakutajia wachezaji ambao wanatakiwa na Yanga kwenye vilabu husika. Golikipa wetu Djigui Diarra, kuna timu inamhitaji nje huko. Ukija striker wangu yule wa kimataifa kutoka Iringa, mdogo wangu yule Clement Mzize, kuna timu inamtaka iko Marekani. Ukija Lomalisa kuna timu zinamhitaji. Ukija Pacome juzi juzi tu walikuwa wanamtaka, si kuna klabu fulani nje, tena nje, sio Tanzania ujue, nje ujue. Ukija Aziz Ki, wale tuliocheza nao juzi juzi hapa, nani hawa? Nani? Mamelodi. Siku ile baada ya kupiga ile blockbuster one misery, baba watu wanataka mwage wino kule. Kwa hiyo jinsi gani kwamba wachezaji wetu tena yao yao mwenyewe kuna klabu inamtaka. Na ndio maana ukiangalia baada ya kutaja kwamba Aziz Ki anatakiwa, viongozi wa Yanga kamvuta Aziz Ki akampa kandarasi lingine. Ukiangalia Clement Mzize na alikuwa anakwenda kumaliza mkataba wake baada ya kuambiwa kwamba kuna timu inamhitaji huko Ulaya. Yanga wakamchukua Mzize wakampa mkandarasi mwingine. Kwa sasa nikiangalia kule kwao hakuna klabu yoyote inayomhitaji mchezaji yoyote, bali wachezaji wenyewe wanataka kuondoka kulingana na mazingira wanayoyapitia magumu. Ili mchezaji aweze kukaa kwenye klabu, wanaangalia kwanza klabu, mshahara anapewa kwa wakati, anapewa posho kwa wakati, timu ya uhakika kubeba klabu bingwa. Unajua klabu bingwa mchezaji huwaga anaangalia kwamba nikiwepo kwenye klabu nikaenda kucheza mechi ya kimataifa naonekana mbele. Kwani Mzize ameonekana kwenye mechi gani? Kwenye mechi za kimataifa. Nani Aziz Ki ameonekana kwenye mechi gani? Kwenye mechi za kimataifa. Kwa hiyo mchezaji anataka akae kwenye klabu ambayo inabeba makombe na kwenda kushiriki klabu bingwa. Kwa mfano nakutolea mfano mdogo sasa hivi. Kombe la shirikisho amelifuta. Wamebakiza kombe hili la klabu bingwa na African League. Kwenye michuano ile anayekwenda kushiriki ni yule anayechukua ligi kuu na anayekwenda kukamata nafasi ya pili. Sasa ukiangalia sasa hivi kwa mwenendo wa watoto wa Mudi, nafasi ya pili yenyewe wanamtegemea Azamu mnamo tarehe 9 siku ya Alhamisi waweze kupata pointi 3 ili waende kashiriki mechi kama. Sasa watoto wa Mudi kama kweli uamini, sasa ngoja akamate nafasi ya tatu asishiriki mechi ya kimataifa afu angalia msimu ujao uone wachezaji watakaobaki. Nimekwambia hivi bwana, dirisha tunakwenda kuisha. Nani msimu tunakwenda kuisha hapa huu?
Kumalizika.
Nimekwambia tunakwenda kuisha msimu huu.
Wachezaji watakaobaki pale ni wale under 20. Sijui mnaelewana sijui. Wachezaji watakaobaki kwa watoto wa Mudi ni wale under 20. Lakini wale unaoona kama kina Kanuti, unaona Chama, sijui Kapombe, sijui huyo Kibensi, sijui Inonga, nilimsahau Inonga, wote wale wanataka kusambaratika. Na hiyo wanaosema Inonga majeruhi, majeruhi sio majeruhi, bali anagomea ile baba katika timu ambayo inapitia mazingira magumu au wachezaji wanaopitia mazingira magumu, watoto wa Mudi. Yani wataka sitaki. Sema wanajificha tu kuongea ukweli hawataki. Lakini ukweli ni kwamba sasa hivi watoto wa Mudi wako hali bin dhoof. Sasa kama hutaki kuamini, ngoja adundwe siku ya Alhamisi. So wanasema mnani Mgunda yuko vizuri? Ngoja adundwe na Azamu siku ya Alhamisi. Alafu nyenye muwaulize, vipi? Hii timu tumkabidhi Mgunda ama utafute kocha mwingine? Nimekwambia mechi ambayo wamecheza dhidi ya Mtibwa, wamekamata kibonde bwana. Alhamisi tarehe 9 wanakwenda kukutana na Azamu. Mtoto wa Mudi anataka nafasi ya pili, Azamu ndo anaitaka kuliko mtoto wa Mudi. Sasa hiyo mechi akishinda mtoto wa Mudi, ndo hapo sasa wanaoja anaambia kwamba watoto wa Mudi kweli wana wachezaji bora. Mpaka sasa hivi wachezaji karibu 8 wamegoma kucheza ile timu. Alafu anakuambia eti kuna wachezaji wanatakiwa kwenye vilabu vya nje. Nani anayemtaka? Mimi kwangu mimi ambaye ninayemuona anaweza akaja kwetu sisi kidogo, labda Kibu Denis, lakini Chama mwenyewe kashakata lingi, kwa sababu ukiangalia wachezaji wa watoto wa Mudi asilimia kubwa ni wazee. Yaani ndio kinachowaumiza. Kwa hiyo sasa wakinambia kuna wachezaji ambao wako majeruhi au kuna wachezaji ambao kuna vilabu vinamhitaji, nani wanitajie moja wapo, nani? Bali tunaona tu wachezaji wengi wanagoma kuichezea ile klabu.
Unamalizaje Mashaka Kapingo, rais wa Wahehe Tanzania?
Mimi bwana namaliza kwamba mashabiki wa Yanga, timu yetu ipo pale mkoani Kigoma. Moja kati ya mechi naweza nikachukulia kwamba itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu tumeiangalia tulivyocheza mechi ya kwanza hapa. Walitusumbua kweli mpaka watu wanaenda kugudua kile kitaulo kile. Ndio watu wanapata ushindi goli moja tena cha jioni. Sasa ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi, Mashujaa naye mwenyewe naweza nikasema mwana kulitafuta mwana kulipata. Alipanda kwa mbwembwe kwenye ligi kuu, na timu ya kwanza ambayo anahitaji anasema anataka kukutana naye kwenye ligi kuu ni Yanga, lakini mwisho wa siku tukaja kukutana naye mwishoni, na leo tunakwenda kukata ule utepe kwamba tukutane msimu ujao. Na ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi wako hali bindohovu, hali mbaya kweli kweli. Kwa hiyo si mechi nyepesi. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga dua ziwe kwa wingi, tuchukue ili pointi 3. Unajua tutakaposhinda mechi ya leo, mimi nahisi tutakuwa tumebakiza kama sio mchezo mmoja, basi naweza nikaweka nyongeza ikawa michezo miwili tuweze kutangaza ubingwa, alafu tukawaambia watoto wa Mudi kwamba tukutane msimu ujao. Kwanza tunataka kabla tujakutana mechi ya nusu finali ya CRDB Bank Federation Cup, kabla tujakutana kwenye nusu finali huku kwenye ligi kuu huku tuwe tushamaliza. Unajua tukishamaliza huku kwenye ligi kuu huku, tukishasema tumeshamaliza kutangaza ubingwa, kwamba tutakapokwenda kucheza na EF, na UF unajua kwa wanatusumbwaga, lakini tangia amehamishwa tunajipigia, tumetoka kumdufua 5 juzi tu hapa. Sasa tunapokwenda kucheza ile nusu finali na EF, kwamba huku kwenye ligi tusiwe na mawazo napo. Unajua hata ile mechi ya Azamu ambayo tulifungwa 2 zile, kwamba tulikuwa tuna mawazo ya kwenda kucheza michuano ya nini ya klabu bingwa. Na ndio maana watoto wa nane wale Azamu walitufunga. Na ndio maana huyu Azamu tunamtaka kwa udi na uvumba na mali kwenye finali. Sasa ili twende tukacheze kwa kurelax kwenye nusu finali na EF. Inatakiwa kwanza mechi hizi ambazo zipo karibu karibuni hapa, tushinde zote ili tutangaze ubingwa. Tutakapokwenda nusu finali tushana mali. Ila mtu ambaye mimi namsikitikia mpaka sasa hivi nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, kama ataporomoka daraja, maskini wa Mungu, ni Mtibwa Sugar. Jamani, asemjua yani mimi bwana nikiwa hiyo mechi mimi mwenyewe nitaka Yanga siku atakapokwenda kucheza Morogoro nitaka niende. Lakini sasa nakwenda kumshusha daraja kama Lipuli, kama Toto Africa. Ni moja, ukimwangalia hata Tobias Kifaru anatia huruma, maskini wa Mungu. Sijaelewa kinachomtafuna ni nini Mtibwa Sugar. Jamani jamani, chonde chonde. Yani mimi naomba kweli kweli abaki kwenye ligi kuu. Alafu kiangalia mechi ambazo yupo nazo ni ngumu kweli kweli. Mechi itakayofuata naweza anakutana na Azamu, mechi itakayofuata anakutana na Yanga. Sasa ni heri waenda akakutane na Yanga huku Yanga akiwa ameshatangaza ubingwa. Lakini kama tutakwenda kukutana naye nyumbani kwake pale mkoani Morogoro, Yanga hajatangaza ubingwa, ukisikia mtu anakwenda kumuua nyani kwa amefunga kitambaa kichwani, bwana ndio mechi hiyo. Yaani namuonea huruma kweli kweli maskini wa Mungu. Kwa sababu ukimsikiliza Tobias Kifaru anakuambia ni heri tuporomoke daraja tukajifunze Pale tulipokosea. Lakini Tobias Kifaru mimi namuuliza kwamba unajua kuporomoka daraja sio shida, shida kwenye kuja kupanda. Wameona ndugu zao nani Pamba juzi wamepanda daraja kule miaka 23 wamefanya sherehe ya kufa mtu kule. Kwa hiyo kushuka daraja sio shida, shida kuja kupanda. Hata hawa Singida unaona waliporomoka daraja bila kubadilisha ile jina kutoka Singida Fountain Gate na Singida Big Star, baadaye wakabadilisha jina Fountain Gate. Bila hivyo wale mpaka sasa hivi wangekuwa mabonde kuinama kule. Kwa hiyo sasa Tobias Kifaru maana nimemsikia anasema Watanzania tuwaombe, lakini sasa pointi 17 kwa kweli na michezo imebakia 6. Kwa kweli hali ni mbaya kweli kweli. Moja kati ya timu ambayo itakuja kuniumiza roho hata na sio mimi, Watanzania wote. Kwanza Mtibwa ni mtu ambaye hata ukicheza naye uwanjani huwaga kwanza hana maneno kama unaona kama hawa kina nani, kama kina Tabora na maneno ya kejeli, kama unavyomuona nani yule Mashujaa na maneno ya kejeli na vitimu vingine vingine. Yule hana maneno ya kejeli kejeli, anasema anakuja kuchukua pointi 3, tunamheshimu mpinzani, au kama mimi ni bingwa anasema tunakwenda kucheza kama bingwa mtetezi. Lakini kwenye hivi timu vitimu kama nani wale Mashujaa wale, hata kipolonyoka anasema asante Mungu awarudishe huko kwa mabonde kuinama alikotoka. Lakini timu ambayo nitasikitika bwana ni Mtibwa Sugar. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi mpaka sasa hivi naweza nikasema kwenye ligi kwanza wamefeli, wameambulia kile kikombe kile cha mechi ni mechi ngapi? Mechi 4. Mechi ya kwanza, mechi ya pili, michuano ile imeisha, ambao kombe lipo kama mbio za mwenge. Kwa hiyo watoto wa Mudi wanakwenda kucheza tarehe katikati hapo wanacheza na Tabora. Si ndio hivyo bwana? Sasa mechi ya Tabora na yenyewe tarehe 6. Sasa mechi ya Tabora, yani wasiposhinda mechi hiyo, bwana nafasi ya pili ndo bye bye. Hata kama akishinda hapo bado ana kishughuli tarehe 9 na Azamu. Alafu sasa Mgunda, unajua Mgunda kabla hajachukua hii timu alivyokuwa anaiongoza wale Mticha. Bwana, nazi gengeni zilikuwa shilingi 500, shilingi 600. Lakini sasa hivi tangia ameichukua yule Mgunda, nazi zimewaka moto, zimepanda bei. Kwa hiyo unaonekana yule ni mvunja nazi kweli kweli. Lakini pamoja na kuvunja nazi bado bora alitembee. Kwa hiyo sasa Mgunda kwanza naweza nikasema Mgunda kwanza walimvunjia heshima, mwisho wa siku anakuja kumrudisha. Hivi Mgunda alikuwa kocha mkuu wa Coastal Union, si ndio hivyo bwana? Alafu mwisho wa siku akaja huko watoto wa Mudi akawa kocha mkuu wa watoto wa Mudi, si ndio hivyo bwana? Alafu namtoa kutoka kocha mkuu wanakwenda kumpeleka kule kwa akina dada. Ujue hizi dharau kubwa sana. Yaani mimi ningekuwa kama ni Mgunda, kile unakabidhiwa timu ya wanawake AK Masisa, ningekataa. Ni heri niende nikakae nyumbani kama kule kwa wanalima machungwa, bwana nikalime machungwa kuliko kwenda kuwafundisha wale wanawake. Yaani mimi niwe kocha mkuu wa wanaume, leo nakuja kuwa kocha mkuu wa wanawake. Wanakuambia sisters, haiwezekani. Lakini sasa wameamua sasa kumweka yule tuseme kocha Kilaka. Wamemweka kama kocha Kilaka, ndio unaona mechi ya kwanza pepe pepe sare. Wamekutana na Mungu ujue. Alafu wanakwenda kukutana na Mtibwa ambaye ameshajifia kwenye ligi, wanakuja kutupigia kelele, wanasema Mchicha sio bora bali Mgunda yuko bora. Sasa kama wako bora, waambieni washinde mechi ya Tabora, washinde mechi ya Azamu. Nimekwambia wasipodundwa mechi hizo niitwe Bobby. Hamna timu mle kaka. Kwa hiyo bwana tuambie kwanza ligi kwamba 2023-24 mimi naweza nimesema imeshaisha. Katika michezo sisi tumebakiza michezo 6. Si ndio hivyo? Katika michezo 6 nahitaji mechi zangu 2 ama 3 nitangaze ubingwa. Alafu kwa watoto wa Mudi yeye nafasi ya pili. Hiyo vurugu tumewaachia yeye na shoga yake Azamu. Sasa Azamu tumeona amefanya huruma huruma hata kwenye kombe lile la Zanzibar kule. Amefanya huruma, amemgea lile kombe. Sasa Azamu unaweza kukuta na malengo makubwa kwamba na kuachia hiki kikombe cha uji chenye wanasema muunganiko. Ingawa wameungana lakini bado wamesambaratika vile vile. Kwa hiyo sasa anasema nakugea hiki kikombe alafu mimi utakwenda kunigea pointi 3. Sasa yale ni makubaliano, maana watoto wa Mudi na Wazamu shamba la Bwana Eli mbuzi wa Bwana Eli. Wanasema mapati nalo wote wauza juisi wao wanavyokutana wale, ule ugomvi usiingilie. Kwa hiyo wanakwenda kukutana tarehe 9, wataorganize wenyewe. Kama Azamu atakubali afungwe akamata nafasi ya 3, hiyo shauri yake. Lakini akumbuke hata asipokamata nafasi ya pili Azamu, wachezaji akina Dube wanamkimbia kuto kushiriki Azamu mechi za kimataifa. Wachezaji wengi sasa hivi wanataka timu inayoshiriki klabu bingwa ili waonekane kwenye mechi za kimataifa. Nani asiyekuwa na uchu akimwona mwenzie anakuja Tanzania, boom, kapita kaenda kimataifa? Nani asiyekuwa na uchu? Na ndio maana hata kina Dube wanaamua kuligalambua, wanaamua kutaka sitaki kuja kwangu mimi. Ndio maana kwamba aliyemaliza masuala ya wote kwanza anawaombea wote akamate nafasi ya pili. Azamu na kisasi naye, mtoto Mudi na kisasi naye. Sasa mtoto Mudi atakapokamata nafasi ya pili, najua tunakwenda kukutana kwenye ngao ya jamii, afu nitamuuliza mkoani Tanga ile ngao ya jamii alibeba kwa kikosi chake ama kwa njia ukinyemba. Ila asipokamata nafasi ya pili atakuwa amenikimbia. Ila akikamata, yep.
Mashaka Kapingo, nakushukuru sana ndugu yangu.
Kwanza nikushukuru sana kwa kunitembelea nyumbani hapa, na hapa ndo Homeboys Majoe huku. Naitwa Mashaka Kapingo, rais wa Hehe wote Tanzania. Tulikuwa na rafiki yangu.